Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma moja kwa moja katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 24. Nitasoma hapo alafu tutaingia kwenye maombi. Maandiko yanasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Tunaona hapa maandiko yanaeleza mambo mengi, na tunaona ikianza kueleza ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Lakini pia ameeleza kwa habari ya kizazi cha wamtafutao Bwana. Amesema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Bwana Mungu wa Yakobo. Lakini pia tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya vichwa vya malango na malango yake kufunguka. Sasa hapo nataka tutulie kidogo, tuseme kidogo, halafu tukishasemezana tuingie kwenye maombi ya saa 9. Kwa sababu ni maombi ya ukombozi, kumkomboa mtu mmoja ambaye anapitia hali ngumu sana sana. Sasa tunaona ya kwamba Yesu ametufundisha kwa habari ya kuongea na vitu, kuongea na vitu. Tunaona aliongea na ule mtini, alipoupitia ule mtini akaona hakuna tunda, akasema na lisiwepo tunda kwako milele. Na waliporudi kesho yake mitume wakashuhudia hilo kwa macho yao, na wakamwambia, Mwalimu, ule mtini ulioulaani jana leo umenyauka toka shinani. Yesu akawajenga kiimani pale, akasema mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali mtauamuru mlima huu ng'oke uende baharini, na hakuna litakaloshindikana. Sasa tunaona pale Yesu alikuwa akionyesha, akiwafundisha wanafunzi wake kwa mifano na kwa matendo. Na moja ya tendo ambalo alilionyesha kwenye ule mfano ama kwenye ile hadithi ya mtini ni kuonyesha kwamba una uwezo wa kuongea na vitu na vitu vikasikia. Sasa nataka nikukumbushe hapo, alafu nirudi kwenye mistari hii tuliyosoma ya kwamba malango katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho hakionekani kwa mwili, lakini kina nguvu sana na huwa kinaonekana matunda yake kwenye mwili. Maandiko yanaposisitiza kwa habari ya kutamka na kuongea na malango, malango yakifungwa hawezi ona baraka. Katika ulimwengu wa roho, mtu akifungwa hawezi ona fedha wala hawezi ona baraka mahali popote. Lakini tunapoongea na malango, tunaongea na kitu nyeti katika ulimwengu wa roho ambacho hicho kikifunguka ndipo unapoona mambo katika ulimwengu wa mwili yanaenda. Sasa unaanza kuona wateja kwenye biashara, unaanza kuona kazi zinaanza kufunguka, watu wanakuja na kuanza kukupa deal mbalimbali, watu wanaanza kusign contract mbalimbali za hela kubwa, watu wanaanza kupata muunganiko kwa maana ya exposure, lakini pia kwa maana ya kibali kwenye kona mbalimbali, unatambulishwa kwenye kona mbalimbali. Unauliza, haya mambo mbona mara ya kwanza hayakuwepo? Ni kwa sababu malango na milango katika ulimwengu wa roho vilifungwa.
Alafu ukapata ufunuo wa namna hii, alafu ukaamua kuufanyia kazi. Malango katika roho yanapofunguka, mfalme wa utukufu anapoingia, tayari hali ya hewa katika ulimwengu wa mwili inabadilika. Unaanza kuona milango ikileta fedha. Nilimwambia mtu mmoja kwamba fedha ni kitu kinachosikia, kama ule mtini ulivyokuwa unasikia, na fedha nazo zinasikia, zina masikio. Una uwezo wa kuziita zikaja, ukaziamuru zikarespond. Vile ambavyo utaziamuru ndivyo zitakavyokuja. Kwa hiyo nataka twende kwenye maombi usiku wa saa 9. Nataka twende tukashughulike na malango katika ulimwengu wa roho. Ni kitu cha rohoni hiki. Na ndio maana Paulo anamwambia kwa mpenzi Gayo, na kusi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Katika ulimwengu wa roho ukifanikiwa, ulimwengu wa mwili ni rahisi sana. Lakini kama kwenye ulimwengu wa roho malango yamefungwa, utaenda kuomba kazi, utasoma, utakuwa na vyeti na madigrii, utakuwa na madoctorate na makorokoro kibao, lakini hakuna kitu kinachofunguka kwako. Kwa sababu gani? Shule na mengineyo ni jambo la kwanza, milango na malango ni jambo la pili, tena la umuhimu kweli kweli. Kwa hiyo unakuta mtu kama hajaweza kugundua hii siri ya ufalme, anaweza akaona kama mambo hayaendi, lakini kimsingi mambo yanatakiwa yaanziwe rohoni. Nataka niende mbele za Bwana nikashughulike na roho yako, niingie katika ulimwengu wa roho, uniruhusu sasa kama nabii wa Bwana, kama kuhani wa Mungu aliye hai, nitamke neno kwa ajili yako na hatima yako, niongee na kuyaitia malango yako kufunguliwa. Halafu baada ya hapo uje ushuhudie ni nini kimetokea, na malango yakifunguka utaona katika mwili. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru e Bwana kwa neema uliyotupa ya maombi ya ukombozi wa saa 9 haya ambayo yanaendelea wakati huu e Bwana. Ninakushukuru kwa vile ambavyo upo tayari kufungua malango, mtoto wako huyo apate kuona uzuri wa utakatifu wako, apate kuona neema. Roho Mtakatifu, asante kwa maana nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, lakini ili vimfikie mtoto wako huyu ni lazima malango na milango ifunguke, vichwa vya milango viwe wazi, malango yakiwa wazi, mfalme wa utukufu uliyejaa fedha na dhahabu uweze kuingia, mfalme wa utukufu uliyejaa amani uweze kuingia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaamuru malango yako yawe wazi sasa. Ninayafungua malango hayo katika ulimwengu wa roho na kuamuru malango yako yawe wazi kuanzia sasa. Fedha na utajiri vikujilie, wafalme waliobeba utajiri wakujilie, wajumbe waliobeba tunu, manemane na uvumba wakujilie. Kwa jina la Yesu, malango yako yakiwe wazi kuleta dhahabu, maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na Mungu aliye hai anaruhusu zitujilie. Malango yako yawe wazi, na ndio maana Bwana akaamuru vichwa vya malango viwe wazi, ili yeye mfalme wa utukufu apate kuingia. Nami usiku wa saa 9 huu ninaamuru vichwa vya malango yako viwe wazi, mfalme wa utukufu apate kuingia, amwage baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema hii ya ajabu, asante kwa nguvu hii ya ajabu, asante kwa mafuta haya ya ajabu, asante kwa kibali cha ajabu. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Asante kwa maana malango ninaona katika roho, malango ya ndugu huyu anayenisikia yako wazi. Roho Bwana, asante maana ninaona katika roho milango na malango kwa mtu anayenisikia wakati yako wazi. Ninaona katika roho afya ikiingia ndani ya maisha ya mtoto wako. Ninaona katika roho amani ikiingia ndani ya maisha ya mtoto wako. Ninaona uzima, furaha, ushindi ukiingia ndani ya maisha ya mtoto wako. E Mungu aliye hai, asante kwa maana hakuna atakayeweza kuyafunga tena malango haya ambayo leo yako wazi, ambapo leo tutaona baraka, mtoto wako ataona baraka za kuinuliwa kwa sababu malango yamefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya malango yaliyo wazi. Asante kwa ajili ya neema uliyoachilia. Asante kwa ajili ya ushindi umeudhihirisha ndani ya maisha haya. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Fungua malango ya uchumi wake, biashara yake ikawe wazi kuleta baraka Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, fungua milango na malango ya kazini kwake anakofanyia mtoto wako huyu, akapate kibali cha rehema na neema, akapate kibali cha kuweza kupandishiwa fedha, mshahara na mambo yanayoambatana na fedha kumjilia. Fungua milango na malango, e Bwana, malango ya wazi katika ulimwengu wa roho. Ndoa ya mtoto wako huyu ikasimame tena kwa upya. Fungua milango na malango katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Neema na rehema vimiminike kwa mtoto wako huyu leo. Fungua milango na malango katika ulimwengu wa roho, e Bwana. Nione uzima, nione amani, nione furaha kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Fungua milango na malango, madeni yapate kutoka kwa jina la Yesu. Kusumbuliwa kwa madeni kupate kuondoka kwa jina la Yesu. Ninatamka ukombozi wa mtoto wako huyu, akakombolewe, atembee kwenye uhuru wa ndani, atembee kwenye baraka, atembee kwenye neema, atembee kwenye upendeleo, atembee kwenye ushindi. Kilichomuonea kwa muda mrefu hakitapata nafasi tena, kwa maana malango na milango ya baraka viko wazi tayari. Yale malango na milango ya baraka imefunguliwa, maana hataonewa tena kwa jina la Yesu. Hataonewa kwa uchumi uliomtesa kwa muda mrefu. Aibu ile ninaifuta sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maana vichwa vya malango vimekwisha kufunguliwa na mfalme wa utukufu anaingia wakati huu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Sifa na heshima ni vyako Mfalme. Ninakushukuru kwa maana unafungua milango na malango, unaachilia baraka ambazo hazijawahi onekana hapo kwanza. Ninakutabilia kubarikiwa kwako leo, kwa sababu milango na malango tayari viko wazi. Ninatamka neno la kinabii kuinuliwa kwako leo, kwa sababu milango na malango viko wazi. Natamka amani yako kuthibitika leo, kwa sababu milango na malango viko wazi. Ninatamka baraka, natamka neema, natamka kuzidishiwa kwako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, kwa maana umekombolewa. Sasa nataka ushike sadaka yako iliyo njema. Maombi ya namna hii yanakuwaga ni maombi ya vita katika ulimwengu wa roho. Adui huwa hakubali kuachilia watu milango hiyo wazi. Kwa hiyo atakuruhusu muda mwingine uyasikie maombi kama haya, lakini atakuzuia usitoe sadaka. Lakini pia muda mwingine ukimshinda sana ukaweza kutoa sadaka, atakudanganya utoe sadaka iliyo dhaifu kinyume na uwezo wako ambao unaweza kuachilia hiyo sadaka. Kwa hiyo adui ana uwezo wa kufanya hiyo, lakini unaweza ukamshinda, kwa sababu mara utakaposhinda na ndani yako ukaweza kutoa sadaka, angalia uwezo wako ukoje. Kwa sababu kama ndani yako uwezo wako ni wa kutoa shilingi 1000 na wewe unayo 1000, unaitoa hiyo 1000. Lakini kama uwezo wako ni wa kutoa 10,000, usithubutu kutoa 1000 kwa sababu adui atakuwa amekudanganya. Kama uwezo wako ni wa kutoa 100,000, usithubutu kutoa shilingi 20,000 kwa sababu adui atakuwa amekudanganya, ili ile sadaka isiwe na nguvu ya kufungua hayo malango na milango ikae wazi daima. Kwa hiyo mshinde shetani, muaibishe adui. Hakikisha haya maombi unapigana mpaka unaweza kutoa sadaka yako, unapigana mpaka unatoa sadaka ambayo moyo wako unaona umejigharimu, unaona kabisa umetoa kilicho bora kwa Bwana. Mungu wangu akubariki, na naamini kabisa utakuwa na shuhuda, kwa sababu milango na malango ikifunguka unaanza kuona katika ulimwengu wa roho vitu vikionekana na giza linaachia, lakini unaona katika ulimwengu wa mwili mambo yakianza kwenda sasa, utaona mambo yanaanza kufunguka kwa sababu milango na malango viko wazi. Mungu wangu akubariki, na tumeshasema na hayo malango na yamesikia na yako wazi sasa, tarajia kushuhudia na maana tarajia muujiza. Mungu wangu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya ukombozi huu wa saa 9 usiku wa malango na milango kuwa wazi. Utaachilia hiyo sadaka kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.